Welcome back. In other news, police in Mbale, Vihiga County have launched investigations into the circumstances surrounding the discovery of two bodies inside a septic tank a few meters from Mbale police station. The bodies, believed to be those of a man and a woman, were discovered by members of the public. A family whose relative went missing 2 weeks ago suspects that their kin could be among the deceased.
The grim discovery of two bodies in a septic pit in Mbale town, Vihiga County, has sparked widespread fear and raised serious concerns about public safety among residents. Shocked residents flocked the scene to witness the horrifying incident. The bodies, identified as those of a man and a woman, were discovered on Tuesday morning. One family has since come forward to positively identify one of the bodies. The family of Humphrey Baranga is now demanding answers over the circumstances surrounding his disappearance on December 24th.
Hatukuwa tumejua ni ako hapo, lakini alisema anasikia harufu, ndio nikakuja, ndio wameanza kushughulika, ndio wametoa. Sijaangalia yeye, lakini wamesema wametoa, ndio wamepeleka huko kwa mochari. Sasa mi naomba serikali mnisaidie, wanisaidie, ni uchungu.
Tumekuwa tukimtafuta mpaka siku ya leo ndio tumegundua kwamba amepatikana, alitupwa kwa shimo la takataka.
The second body, that of a woman, was found in an advanced state of decomposition, prompting speculation from residents that it may have been dumped a while back.
Niliweza kupata habari kutoka kwa wananchi wa kwamba kuna miili inaonekana katika septic tank hapa Mbale town. Tuliweza kujulisha vitengo vyetu ya usalama kina OCS, Mbale Police Station, wakina DCI na County Department, wote wakakuwa aware. Walikuja na tukaweza kuteam up pamoja na wananchi pamoja, tukashirikiana tukaweza kutoa hiyo miili.
Kwa hivyo tunaomba tu security operators kindly assist us so that we can fish out these people who are trying to do these heinous things.
The incident has also raised questions over how such a crime could occur just a short distance from a police station without being detected.
Sisi kama wakazi hapa Mbale tumesikitika sana na mshtuko yenye tumepata hapa town yetu ya Mbale, kupatikana kwa wana mama na baba wamepatikana kama wamerushwa ndani ya shimo. Imetupatia mshtuko na mshangao ya kwamba security yetu baba tumeanza kushangaa inatupeleka aje, sababu mtu kama huyu kama anaweza patikana mahali kama hapa, na hapa ni katikati ya town yetu.
The bodies have been transferred to the Vihiga County Referral Hospital mortuary as police intensify investigations into the incident. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.